Kupoteza bao 1-0 hii leo ni pigo kubwa, kwa sababu linayumbisha malengo yetu ya kupigania ubingwa msimu huu. Kwa kupoteza huku, maana yake ni kwamba tunakwenda kumpa faida zaidi mpinzani wetu ambaye ni JKT Tanzania kwenye kuwania mbio za ubingwa. Lakini sisi Simba Queens hatujakata tamaa, bado tunao nafasi ya kuipigania Simba Queens kwenye mechi ambazo zimesalia. Na uzuri ni kwamba wapinzani ama mpinzani ambaye tunapigania naye ubingwa kwa maana ya JKT Queens bado tuna mchezo naye mmoja mkononi. Kwa hiyo mimi na yeye, kwa maana mimi na JKT ama sisi na JKT, ndiyo mechi itakwenda kuamua nani aondoke na ndoo msimu huu.
Nyie na JKT wawili tu.
Ya sisi na JKT, kwa sababu ukimwangalia Yanga Princess bado yuko chini sana. Kabla mechi ya leo tulikuwa tunampita pointi 10, ametufunga hii leo, maana yake ni kwamba tumemzidi pointi 7. Pointi 7 ni gap kubwa sana kwenye ligi kama hii yenye ushindani. Kwa hiyo JKT kabla mechi ya leo tulikuwa tunamzidi alama 2. Kwa kupoteza huku yeye akishinda mchezo wake, maana yake anakaa juu kwa alama 1. Kwa hiyo vita rasmi inakuwa ni baina ya Simba Sports Club na JKT Queens.
Kwa Yanga Princess leo hii wameweza kushinda, wanacheza sana hapo uwanjani. Furaha hiyo ni kumfunga mtani na sio kwamba labda kuelekea katika kuchukua ubingwa.
Sijajua wao furaha yao hasa ni ipi, lakini always timu ndogo inapoifunga timu kubwa lazima wapate furaha kama hiyo. Timu ndogo inapoifunga timu kubwa lazima wapate furaha kama hiyo. Lakini kwa maana ama ukiniambia wana ndoto za ubingwa ni ngumu. Kwa hiyo walichokifanya wao wametimiza malengo yao. Malengo yao ni kumfunga Simba. Kwa hiyo wana kila sababu ya kusherehekea, na hiyo ni hulka ya timu ndogo. Anapofanikiwa kuifunga timu kubwa lazima aselebuke. Sisi tunarejea katika uwanja wa mazoezi na kuangalia mechi ya leo, pamoja na kwamba tulikuwa bora, lakini tumekosea wapi kiufundi na kuweza kuruhusu bao moja.
Kwa ushindi wa
Tatu zimeisha.
Tatu zimeisha. Nasikia mfuturisha Ahmed.
Utawala wa
Mwenye maiki yake.
Haya jamani, mwenye maiki zinakula msosi.
Yani.